Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenuia kuzungumza nasi katika ibada hii ya leo, na ninamwabudu Mungu kwa ajili ya hilo. Biblia inasema ya kwamba kila wakati Mungu angetaka kusema na watu wake, angewakusanya kama vile ametukusanya namna hii. Mungu anataka kusema na mimi na Yesu anataka kusema na wewe. Sijui nini unapitia katika maisha yako, lakini ninachokuomba ni kwamba kama vile umeingia kwenye uwepo wa Mungu, achilia moyo wako kwa Bwana, achilia nguvu zako kwa Bwana, wacha Mungu akakuhudumie. Geukia jirani yako, mwambie acha Mungu akupange. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaingia kwa ibada very much discouraged na anasema ya kwamba mimi nikitoka tu kwa hii ibada, nikienda ninamwacha Yesu kwa sababu sijaona faida. Lakini mgeukie tena mwambie acha Mungu akupange. Ukiingia hapa sasa na kile ambacho unapitia, mruhusu Yesu akupange. Mruhusu Yesu ahudumie moyo wako. Ruhusu Yesu aseme na wewe. Hata mimi nimeamua ya kwamba Yesu aseme na mimi ili pawe na mabadiliko. Inua mikono yako kwa Bwana. Father, we glorify your name. Thank you for your mercies that are new every morning. And thank you for the book of Psalms that is full of thanksgiving. You have said in your word, enter into my gates with thanksgiving in your hearts. And Father, we are here. We glorify your name. Many things you have done in our lives, we glorify your name. We make utterances of praises because of what you did and what you are doing and what you will do. Thank you, Abba Father. Thank you for our spaces in our heart. And thank you for the Holy Spirit of God who is invading our spirits in a mighty way. We are here, Abba Father. May you minister to our hearts, O King of all glory. Minister to our minds, King of all glory. Help me, Holy Spirit, that I may speak in clarity of your word. I am here as a vessel, Lord. I am here as a vessel, Master. I am just a vessel. Mimina moyo wangu kwa neno lako. Mimina moyo wangu kwa neema yako. Mimina moyo wangu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kinywa changu kitakasike, ukakitumie kama jinsi mfereji unavyotumika kupeana maji. Niko hapa Bwana, ninanyenyekea chini ya miguu yako Yesu, ninapondeka kila kuitwapo leo nikisimama, yaweke maneno yako kwa kinywa changu, nisiongee kwa hisia nyingi, nisiongee kwa akili zangu, nisiongee kwa mawazo yangu, lakini Bwana, I commit my spirit to your spirit, that you may lead me what to say, that you may lead me what to speak. Ayadabashela mayanda laboshi atana yande. You talk to servant, Lord. Ukaongea na Yeremia ukamwambia kwamba usiogope, ukisimama nitakupa cha kusema. Usiogope, nimekufanya kuwa mji wenye boma. Ukisimama nitayaweka maneno yangu kinywani mwako, ili mradi tu kitabu cha Torati kisiondoke ndani ya moyo wako. Yesu, niko hapa, Torati iliyo ndani ya moyo wangu ukaichambue wewe Yesu, ukaongee na kanisa lako, ukatie mtu moyo, ukatie mtu nguvu. Kanisa hili la nyakati la mwisho Bwana limejaa vita vikali, lakini kila unapotukusanya ukiwa na makusudi ya kusema na mioyo yetu, tuko hapa Bwana, useme, ili tusibaki watu wa kawaida, tusiwe wahuduma wa kawaida, tusiwe washirika wa kawaida, lakini Bwana unaposema utuweke panapo nafasi. Jina lako litukuzwe. That healing power through your word. That healing power. Oh, radabazela mayandalaba. Ile nguvu ya kuponya mioyo yetu, ile nguvu ya wokovu, ile nguvu ya neema Yesu kaiwachilie, ile nguvu ya kulichambua neno lako kwa mioyo yetu Bwana, ya kwamba tunapolisoma Roho Mtakatifu akalichambue kwa moyo wa kila mmoja kwa tafsiri ya kiungu. Yesu inuliwe. We welcome you, Holy Spirit. Come and speak to our hearts. Father, come and invade our spirits and speak to them.
Come and speak to our spirits, Lord. Njoo uzungumze nasi, njoo unene nasi, njoo utupe mkate wa uzima. You are the bread of life. Come and speak to us. Come and speak to the church. In the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. And all the saints say, Amen. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Kaa tu kwenye uwepo wako. Alapayadaba. Kaa tu kwenye kiti chako kwenye uwepo wa Mungu. Radeba zilamayanda labashadaya. We glorify your name. You who parted the Red Sea, we are here that you may speak to us. We've known of your doings, and we are here, Lord, that you may do it again. Do it again. You did it in Mungetho, and we were witnesses of your great things. We were witnesses of your miracle workings. And Lord, we are here that you may speak to our lives, that you may speak to our lives, and that you may speak to our lives. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo alizungumza nasi. Na sasa nataka nikupe kichwa cha ujumbe ambao Bwana ametaka tusemezane leo, ambao Bwana ametaka tufundishane leo, ambao Bwana ametaka tusaidiane leo. Righteousness of God is revealed. Righteousness of God is revealed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Once we are saved and once the transformation has happened, then the righteousness of God is revealed to our lives. And I want to say that every man is born a sinner until he meets Christ. Salvation is to die to sin. Salvation is to dying into sin without resurrecting. You remain dying for you to live a righteous life. Tunaifia dhambi. Wakati hatujaokoka, kuna maisha ambayo tunaishi, kuna mienendo ambayo tunaenenda, kuna tabia ambazo tunazo, lakini tunapookoka tunakufa na Kristo, tunaifia dhambi. Na tunapoifia dhambi, dhambi ina maana haitakikani iwe katika maisha yetu tena. Na wakati tumebatizwa, tunabatizwa, tunakufa na tunafufuka pamoja na Kristo. Ina maana mtu aliyekufa na akafufuka pamoja na Kristo anapewa mwili mwingine. So when transformation happens in our lives, the righteousness of God is revealed into our lives. Bwana Yesu asifiwe. Na haki ya Mungu huwa inafunuliwa kwa neema ya Kristo, ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Ili uyafanye mapenzi ya Mungu, lazima utembee kwenye haki ya Mungu, utembee kwenye kweli ya Mungu. Because Biblia inasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli, from the book of John. Kwa nini wamwabudu katika roho na kweli? Wamwabudu katika haki. Maana Mungu ni haki, Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. So when the righteousness of God is revealed to men and women of God, you live a transformed life. Born of a seed of a woman, we have the Adamic nature.
Every child that is being born today is being born with Adamic nature. The only thing yenye itaondoa mtu kwa the Adamic nature ni wokovu anapoupokea. You are dying into sin. Bwana Yesu asifiwe. God is working for salvation to them that want to believe in him. But Jesus is always working for redemption. Na maandiko yanasema ya kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Uwezo ni nini? Ni ile haki ya Mungu inafunuliwa. Kuna maisha haungeyajua kwa sababu ulikuwa nje, lakini kwa sababu umeokoka, kuna vazi fulani, kuna macho yamefunguliwa, unaanza kuona haki ya Mungu. Nimefanyika mwana, nimehesabiwa uzima. Nimefanyika mwana, nimehesabiwa uzima. Nimefanyika mwana, tena nimehesabiwa uzima. Nimefanyika mwana, haki za ufalme ni zangu. Nimefanyika mwana, baraka za wana ni haki yangu. Nimefanyika mwana, nimehesabiwa uzima. That ka feeling ya baraka za wana ni haki yangu. Sijui kama unaona hiyo la. Sijui kama unakasikia yako kalata. Yaani nimefanyika mwana, haki za ufalme ni haki yangu. Yaani kumbe kuna mtu anaweza tembea na ako na haki, lakini anatembea kama mtu asiye na haki. Wokovu unapokuja katika maisha yako, you are unveiled. Unaanza kuona baraka, unaanza kuona neema kwa sababu haki imefunuliwa. Sema haleluya. Ukiwa unaishi maisha nje ya wokovu, kuna vitu huwezi ona. Kuna utamu wa Yesu huwezi ona. Hata tukakuelezea hauwezi kuelewa. Once the righteousness of God is revealed, you begin to see the blessings of God. You begin to see the mercies of God. Wakati unaenda kuongea na mtu ambaye hajaokoka na unajaribu kumweleza habari za neema ya Yesu, hakuelewi. Lakini anapookolewa kwa neema, Romans chapter 1 verse 17, the Bible says the righteous will live by faith. Akishainua imani na amue kuokoka, akiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana, aamini kwa moyo wake ya kwamba namkubali Yesu, kuna vitu vinaanza kuonekana. Anaanza kuona haya, kumbe kuna neema ya kupitia majaribu, kumbe kuna neema. Kwani nilikuwa wapi? Where was I? Kwa sababu haki imefunuliwa. Allow the righteousness of God be revealed to your life. Allow the righteousness of God be revealed to your life. Allow it. It is just a mind set. Just allow the righteousness of God be revealed in your life. Your life will never be the same again. Congratulations unto them waliombewa wokovu pale Kinyago. Hiyo ni jambo la maana. Mung'etho ilizaa wana wakikaa kwa mafundisho, wafundishwe kwa mafundisho, wakae kwa toba, wakae kwa neno, wakae kwa ibada. I want to tell you, church, your life will never be the same again. Transformation, it doesn't happen accidentally. Transformation ni maisha ya mwendelezo. We are dying into sin. I just want to believe that everybody today, you walked up and resurrected.
Bwana Yesu asifiwe. We have the Adamic nature. Kwa sababu Adamu na Hawa walipopewa mamlaka kwenye shamba la Edeni, wakatoka kwenye mamlaka ya Mungu. What happened? They were naked. Dhambi itakufanya ukae uchi. Dhambi itakufanya ukiona mwenzako pale unakimbia. Dhambi inakosesha ujasiri. Dhambi inakosesha haki. Dhambi inakosesha nguvu. Lakini leo Yesu atuhurumie, aachilie wokovu. Wokovu ni vazi. Ayadabasalabayade eriakatana ya basalabaya. Salvation inatupa haki. Ndio upate vitu vya mtu, lazima you partner with that very person. Wakati unaenda kuoga bathroom, ndo ujiandae ukuje kwa ibada. Ulitoa mavazi, ukabaki vile Mungu alivyokuumba, ukaoga, ukajitakasa, ukajisafisha, ukaona ni wapi sijamalizia, ukaendelea. Na baada ya hapo ukafika kiwango cha kuvaa vazi. Lakini kuna watu wamekuja kwa ibada wakiwa hivyo walivyo. Kuna watu wakati mwingine tunatoka bathroom na tukitoka hapo tunakimbia kwa ibada za maombi. Lakini wokovu ni vazi. Unapookoka, when you die to sin, there is a garment. Kuna vazi ambalo, yani kuna kitambara ambacho kilikuwa hapa wakati haujaokoka. Kuna kitambara huwezi ona. Hata kama unaona, ni Mungu tu wa rehema tu. Anaamua tu, huyu wacha nimbariki, wacha nimtendee. Lakini Yesu akiamua kukutafuta, ukifika kwake kuna vitu vinaondolewa. Alafu unaanza kuona uaminifu wa Mungu. Ukiinua mikono, haya, kumbe neema inashuka. Ukiomba, haya, kumbe naweza omba. Tutamani haki ya Mungu itimie kwa maisha yetu. Tuondolewe vitu ambavyo vinatuzuia kukaa kwa wokovu. Kanisa la nyakati hizi si kanisa ambalo litajichafua, si kanisa ambalo halitajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale watu waliishi na sheria, lakini Yesu alipoangikwa kwa msalaba, sheria iliishia pale. Biblia inasema ya kwamba pazia la hekalu likapasuka. And now we have the grace to enter into the Holy of Holies, to worship into the Holy of Holies. The righteousness of God is revealed to a son of a man. Bwana Yesu asifiwe. Everything is set right by Jesus at the Calvary tree. And Jesus is the way. Jesus is the way. Jesus is the way. Jesus is the truth. And the same, same Jesus is our life. He's working for redemption. And the Bible says that no one should come to my Father unless through me. So there's no compromise. Geukia jirani mwambie, no compromise. Yeah. Jesus took our mess to the cross. He took our mess to the Calvary tree. We were not worthy, but we were made worthy by the grace of the Calvary tree. Je, tufanye dhambi na tuzoee madhabahu ya Mungu kwa sababu neema ipo? Hapana. Neema ifanye kazi kwa watamu wake na kulinda vazi la wokovu. Tulinde kwa sababu it is our mandate kulinda wokovu tuliopewa. Wokovu ni wako. Leo tumekusanyana hapa, lakini kesho uko peke yako. Je, mahali ulipo unalinda vazi? Bwana Yesu asifiwe. Unalinda vazi. Do you know that Jesus is the answer for all questions in the New Old Testament?
And everything that is being done in the New Testament survey, we are referring it to Jesus. He is the very grace. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria ambazo tungeendelea nazo za Agano la Kale, hatungekuwepo tumekaa hapa. So Jesus is answering every question from the Old Testament. He is the chief mediator between the man, reconciling him to God. He has the power to transform even that one unaona ya kwamba haiwezi kubadilika. Tabia unaona ya kwamba haiwezi kubadilika. Wewe endelea kukaa kwa Yesu, endelea kukaa kwa wokovu, usitoke kwa wokovu. Paulo anasema ya kwamba kadri nilivyomjua Kristo, kadri nilivyokaa kwa Yesu, nilizidi kufanywa upya, nilizidi kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kwa Kristo, there's a price to pay. Kuna mienendo hautaenenda kwa sababu umeamua kukaa kwa Kristo. Kuna tabia hautakuwa nazo kwa sababu umeamua kukaa kwa Kristo. There is a price to pay. Even though Jesus paid the price, lakini pia sisi kuna gharama ya kulinda wokovu tunafaa kulipa. Kuna maneno hatufai kuongea simply because we know whom we carry. Bwana Yesu asifiwe. Serikali wa Kenya akiwa na nyota zake, hata umtukane mawe, huwa anajua serikali anayoitumikia. Na wakati mwingine hawezi kupigana na wewe, lakini atakwambia let's meet to the court. Bwana Yesu asifiwe. Righteousness of God is revealed to us when we are totally transformed by the blood and the renewal of the blood. Bwana Yesu asifiwe. What is hindering your transformation? Because whatever is hindering your transformation, you have to conquer it for you to get the spirit that is being revealed. Payadaba, shalabayande. Yesu alipofunuliwa, haki ilipatikana. It is not by being perfect you become righteous of God. No. It is by trusting and believing in Christ. Haina masharti, haina degree, haina diploma, haina PhD. Ni wewe tu kumwamini Kristo na kumkubali na kumpokea ufanyike mwana kwenye ufalme wa Mungu, alafu haki ya Mungu inakuwa juu yako. Hata leo ukiamua kuokoka, ukiamua tu kuombea wokovu hapa, you become the righteousness of God. Romans chapter 3 verse 21 and 22. We become the righteousness of God by trusting in him. But now, apart from the laws, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Ukiokoka hapa leo unadhihirishiwa haki bila sheria yoyote. Hata katiba ya Trolic haiwezi kukuzuia kukosa haki kwa sababu umeokoka. Inashuhudiwa na Torati na manabii. So it doesn't have any qualification, any. There is no qualification to become a son and a daughter of the kingdom of God. It is by trusting and believing in him. In him that resurrected. Yani uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Let me tell you this. Between the Jews and the Gentiles, Jews walimkataa Yesu. Yesu, when the righteousness of God was revealed to the Jews, they refused him. And I just want to believe that not all the Jews, there are still remnants. There are still remnants. But some of the Jews, until now, they are waiting for the Messiah. Until now, they are still waiting for the King of Kings. And yet the King of Kings came and humbled himself in a way. We lived with the King of Kings. He died. He resurrected. He's working for us for redemption. But the Jews are still waiting for the King. And then the Bible says that then the salvation was revealed to the Gentiles. The Gentiles who could not offer the grace, who could not offer the mandate of having this man, yet the salvation was given unto them with some of the Jews. And up to now, we are celebrating the salvation of the Jews. And you know, Jews walikuwa wanadharau sana Gentiles. Wanaona Gentiles ni watu ambao hawajaokoka vizuri. Jews wanajiona ni kwamba ni watu wenye haki sana. Wayahudi hujichukulia ni watu wenye haki sana. Walikuwa wanajichukulia wao ndio wanafaa sana. Lakini Yesu alipokuja, walipomkataa, Yesu akarudi kwa mataifa. We are the mataifa. Sisi ndio Gentiles ambao wokovu ulikuja kwetu. Hatukuwa tunafaa, ulikuwa ni wa Wayahudi, lakini ukaletwa kwetu. Mimi na wewe tumeokoka kwa sababu ya Yesu. Tumefunguliwa kwa sababu ya Yesu. Ayada bashala bakayada eriatana mayandela peradaba. Thank you for the salvation that you have given unto us, Lord. Biblia inasema ya kwamba walikuja kwao wakamkataa, lakini wote waliompokea, hata wale Wayahudi wachache, walifanyika wana kwenye ufalme. Mimi sijamkataa Yesu. Imekuwaje sasa? Mimi sijamkataa Yesu. Tukifanya dhambi tumemkataa Yesu. Ukitembea kwenye tamaa ya mwili na mawazo ya mwili na akili za mwili huu na tuache akili ya Kristo, tumemkataa Yesu kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. And now we are here, the Gentiles, we are waiting for the rapture. And you know what? Rapture ikija, the door of grace is closed. Pity for the Jews. Tamani ya kwamba wakati wa mwisho tukifika kwenye neema, tukifika kwenye lile lango, tukutane huko tukiabudu. Ni matamanio ya moyo wangu ya kwamba kila kuitwapo leo tuwe tunakufa, tunaifia miili yetu, tunaizamisha kwa Kristo, tunazamisha kwa mamlaka ya Yesu. Dying for Christ. Aya palaba eradaba zilabayana. Mimi na wewe tukiwa mahali pamoja and we are dead for Christ, vita vitatoka wapi? Tukiwa wawili tunatembea na tuwe tunatembea tukiwa tumekufa kwa ajili ya Kristo. We are dying with Christ. We are dying for sin. Masengenyo yatatoka wapi? Tukiwa kikundi cha wamama ambacho sote tumekufa, yet we are living. Masengenyo, maneno yatatoka wapi? Fitina itatoka wapi? Tukiwa wababa ambao wanatembea and we have died. We have died for Christ. Nguvu ya kuinukia mwingine itatoka wapi? Na sote tumekufa. When you die into sin, unapokufa, mwili wako unapoifia dhambi, tamaa itapata wapi nafasi ya kuinuka? Utafute mpango wa kando kwa ndoa yako. Tamaa itatoka wapi?
Tukiwa waimbaji sote hapa na tumekufa, dhambi haimo ndani yetu, vita vitatoka wapi katikati yetu? Si ni kwa sababu wengine wamekufa na wengine wako hai, ama wote wako hai na wanastahili kukufa. Yesu atupe neema that we may crucify ourselves every morning. Yani unapoamuka unakufa kwa ajili ya Kristo. Unapoamuka unasulubisha mwili wako, unasulubisha tamaa za mwili, unasulubisha hisia. Then we may be able to do the perfect will of God, the good will of God, and the pleasing will of God. Shalamayanda. Righteousness it was for the people who are not righteous. For the people who are not righteous, yet they were made righteous before God by the power of transformation. Transformation gives us the grace to be revealed the mysteries of God. There are those things that you are not revealed. Haukuwa unavijua, but ukishaokoka unaipokea nguvu ya kujua. Hata wakati mwingine mtu asipojua anaugua ugonjwa gani, wakati mwingine ni ngumu mwili wake kuzorotoka, lakini nguvu ya kujua, akishajua nimeambiwa niko na ulcers, ulcers inaumbika kwa akili. The power of knowing, it has been revealed. Akishaambiwa niko na kansa, inabidi munakaa karibu kumtia moyo, kumuinua moyo, kumtia nguvu, kumfanyia ibada, kwa sababu kuna what we call nguvu ya kujua, the power of knowing the truth. So medically akishajua kumbe mimi niko na hali fulani, nimekuwa nikitatizika sijui, kumbe nimeambiwa ya kwamba niko na hali fulani. Knowing the truth. And the Bible says that you shall know the truth, and the truth will set you free. Embrace the truth today. Ikubali hii nguvu ya ukweli. Ikumbatie hii nguvu ya ukweli ili kuweke huru. Kuna vitu vinaweza kuwa vinatusumbua, lakini tuachane navyo, tukumbatie hii haki. Jesus is the righteousness of God. Let us embrace this man. Haya palabaya. Reda bazalaba. The Bible says Paul used to persecute the church every day. When you read in the book of Acts, Acts chapter 9, Paul used to persecute the church every day. Na kabla aitwe Paulo, alikuwa anaitwa Saul, the son of Tarsus. Paul is the person who wrote the 13 books in the New Testament. He was an executor of the church mercilessly. Before the righteousness of God was revealed to Paul, he was a murderer. Paul was a killer. Bwana Yesu asifiwe. He was a killer, very strategic killer. He even used to send murderous threats to the disciples. He used to send murderous threats to them, telling them that I will kill you. He used to kill people because of Christ. Why are they believing in this Jesus? Why are they believing to this man? Is this man the king of the Jews? Why are they believing in him? So he used to kill Christians. He could come to a gathering like this na atupate hapa na vichwa vyote viwe chini. That was Saul.
He was a risk taker. I remember in another verse of Acts chapter 9, the Bible says he went to the high priest and asked for a letter to go to synagogue. Alikuwa anaenda kufanya nini? Kwenda kuchukua watakatifu, awaue, awaweke jela, awafunge, awaache huko, awahangaishe, awadunishe kwa sababu ya Kristo. But we thank God for the grace. We really thank God for the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. The righteousness of God was revealed to Saul when he was in the road of Damascus. He was going with the letter. Anaenda na barua yake in the synagogue, and he met Jesus. Aya palabadaba. You will never meet Jesus and remain the same. He is the protocol breaker. Aya paladaba sana manama. The Son of the living God is a protocol breaker. You will never meet Jesus, the real Jesus I know. You will never meet him and remain the same. Let us pray that we may have an encounter with Jesus every morning. That we may have an encounter with him every morning. The Bible says, when you read along the verses, the Bible says, when he was in his way to Damascus Road, he met Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Suddenly a light from heaven. Suddenly a light from heaven flashed him and he fell down. And the Bible says, and Jesus asked Saul, why do you persecute me? I'm asking you a question. Saul, why do you persecute me? In other words, do you know the power that have invaded in your spirit? Why are you using it to persecute me? Yesu alimwangalia Saul akamhurumia, anashindwa huyu anaelewa, lakini ile nguvu nimeweka ndani yake ni kwa sababu ya mataifa wanijue, mbona anaitumia kunisaliti? Everything flipped in only one encounter. Every other thing flipped in only one encounter of Saul meeting Jesus. Aya paradabashanama. It is my prayer that I may meet Jesus every morning, every afternoon, every evening. I need to meet this man. He is a powerful man. He met Saul and he was blind for 3 days. He could not see. What was the meaning of being blind for 3 days? He was being transformed. Day 1, he was being transformed. Day 2, he was being transformed. Jesus wanted Saul to know who he is. And the Bible says he fell to the ground and heard that gentle voice. You know, sometimes God is very patient with us. Imagine if people could come and see that scene there about Saul persecuting the church. They see the very picture of Jesus speaking to Saul. Jesus is very patient. Jesus is very patient with us. Sometimes we sin not because we want to do it. Not because we want to do it. But also the Bible says, Apostle says, will you continue sinning because my grace is sufficient to you? We won't, absolutely. Let us allow the power of transformation. Let us allow the power of salvation to transform our lives fully.
How we speak, let us be transformed. Let the righteousness of God be revealed unto you, who you are in the presence of God. Yesu akikufunulia wewe ni nani kwenye uwepo wake, hautafanya kile utafanya. Paulo kwa siku 3 akiwa kipofu, and the revelation of God came upon him. And the Bible says, with his hands holding the letter, he purposed to change. Only one encounter with Jesus can change your life fully. Tamani ukutane na Yesu. Jacob met the angel and he could not angemwachilia yule malaika, alimshikilia because Jacob knew the timings of God visiting him. Maybe our encounters ni wakati wa maabudu, wakati tunainua mikono yetu tumwabudu Mungu. That is the encounter. Kuna watu wanahudumiwa kwa maabudu, kuna watu ni asubuhi wakati wa maombi. Inategemea tu umeinua moyo wako namna gani kwa Yesu. Do you embrace the power of transformation? Ifanye mabadiliko kwa moyo wako, ama umekuja kwa ibada alafu uende? It is my prayer that tusije kwa ibada na tukabaki wa kawaida. And but the Bible says, Acts chapter 9 and verse 15, the Bible calls Paul, alikuwa anamuita a consecrated instrument, alikuwa chombo kiteule. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Wale watu waliokuwa akiwapiga, wale kings aliopatna na wao to persecute the church, ndo the same kings aliambiwa, go now and preach to them, even to the king that wrote for you the letter to Damascus. Go. Patia yeye hizi habari. Bwana Yesu asifiwe. So he was a persecutor. When you read from verse 15 to 20, you'll get to know the whole story. He was the persecutor of the church. He now becomes an apostle with a new zeal, with a new direction. Ukimpokea Yesu, atabadilisha mtazamo wako. Ukimwamini ni Bwana, atabadilisha mwenendo wako. Sauli akabadilishwa, akawa Paulo, akawa apostle, akabadilishiwa mtazamo. The direction was changed. He had the zeal of Christ. And Paul had to go to door to door and preach the gospel of Christ, telling the same people that Jesus is Lord, Christ is the Messiah. The statement that he could not utter in the beginning. Mabadiliko yakiingia kwa maisha yako, hata usemi wako unabadilika. Once you embrace the revelation of Christ in your life, even how you view things changes. How you speak changes. How you walk changes. And that's why they were asking those people, mbona hata kutembea kwenu kunakaa kama kwa Yesu? Mbona hata kuongea kwenu kunakaa kama kwa Yesu? Yesu akiingia kwa maisha yako panakuwa na mabadiliko. Na ndio maana mataifa ni rahisi kutuuliza haya maswali ya kwamba na wewe pia umeokoka. Kwani wewe si unakuanga umeokoka? In other words, there's a truth that is revealed to you enye sisi hatuna. Sasa kama wewe unaweza fanya kama sisi ambao tuko nje ya neema tutafanyaje? Say, Lord Jesus, reveal your righteousness to my spirit, that I may walk in your pleasing way, that I may walk in righteousness together with Christ. The Bible says that maybe kuna mtu anajiuliza ya kwamba nawezaje sasa? The Bible says he who is in us is greater than he who conquers the world.
He who is in us, Jesus the Son of Man, is greater than he who conquers territories, than he who has the authority over the rulers of this world. He who is in us is greater than he who is outside. Once you study the power that you carry, you will know the truth, and the truth will set you free. Sometimes we perish for lack of knowledge, but sometimes we perish for not knowing the truth. I want the Holy Spirit to minister to our hearts today, that we may know the truth, that we may walk in the same truth, that we may dwell in the truth. That's why we are saying we are tarrying in his presence. You cannot tarry in his presence when you are unrighteous. Then when you are unrighteous, as you tarry in the presence of God, may you be made whole in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Praise the living God. So the very person who was persecuting the church and killing the church, he was changed. And I even studied somewhere from the life of Paul that he lived 30 years successfully. 30 years in salvation, faithfully. Kumbe maisha yote ya nyuma alikuwa anaishi hayakuwa ya uaminifu, lakini alipookoka akabadilishwa, akaishi maisha ambayo yakatajwa. You know, in the Bible, we are not told that he persecuted the church for how long. But the Bible, according to the history of Jews and Paul, it is stating that 30 years successfully liveth for Christ. 30 years. He accomplished the grace. He accomplished the work that he was given. Praise the Lord Jesus. And Paul is the one who wrote the theological 13 letters. Elimu ambayo adui alikuwa anaitumia kule. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba usiutupe ujasiri wako. Unapokuja kwa Kristo, kumbatia ujasiri wako. Paul alipobadilishwa akawa apostle, alikumbatia ujasiri and he wrote the theological letters, 13 of them. The letters that were very systematic. When you read the letters of Paul, they are in order. They are answered questions from the Old Testament. Those questions that you could ask yourself from the Old Testament, they are being given an answer with the life of Paul in the New Testament to the 13 letters. This was a man who has the authority. And even the scriptures of Paul were very authoritative. He's a man of authority. An apostle. Let us celebrate our father in the house. Let us celebrate Apostle David Murwa. I just want to remind myself that he got the baton from Apostle Paul. Bwana Yesu asifiwe. This was a man whom you could not trust. You could not trust. He's the very man who is telling people, die to sin. Kufia dhambi. He's the very man who is telling people in 1 Timothy, kazi nimemaliza. Hata kama mulinijua kama persecutor, lakini kazi yangu kwa Timotheo nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter the wasted years. What matters is now. What it matters is, are you ready to be transformed, to live the faithfulness of God?
Angeendelea kujihurumia, hangekuwa baraka kwa mwili wa Kristo. Lakini Paulo akajiambia ya kwamba miaka niliyobaki na Kristo nitakaa kwa uaminifu, nitaishi kwa uaminifu. Nataka niseme na wewe kanisa, usiangalie kile umepitia, angalia huu ukweli ulio ndani yako, angalia nguvu iliyo ndani yako, ifanye mabadiliko hata kwa muda mchache, lakini iweke mabadiliko. And that's why the Bible is telling us in the book of Psalms, you are not supposed to dwell on your past. There is how past hinder us from seeing God. Kuna vile nyuma yako, maisha ya nyuma, na hakuna mtu hana vipindi vya nyuma alivyovipitia kabla ya kumpata Kristo. Kila mtu kuna maisha ambayo ukiyachungulia tu, when you go to that episode, hey, unajiuliza, nimeokoka kweli? Hey. Geukia jirani yako mwambie, don't dwell on the past. Forward ever, backward never. Bwana Yesu asifiwe. And then the righteousness of God was revealed to the Gentiles through Paul. He is the very man that God could see that he want to use. Huyo ndio mtu ambaye alitaka Mungu kutumia kwa ajili ya kanisa. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua ya kwamba bado nguvu ya Mungu ipo, bado neema ya Mungu ipo, haijasafiri, haijaenda kokote. Hizi habari tunazisoma kwa Biblia, kuna watu zimewabadilishia maisha ambaye amekaa karibu na wewe. Tamani hii nguvu ya Yesu ifanye mabadiliko. Unashindwa kuomba, ipokee hii nguvu ya Yesu. Hii nguvu ndio maombi, hii nguvu ndio kusoma neno, hii nguvu ndio ibada. Embrace the revelation of God. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Ongeza. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Na uona, na uona. Wacha niachie hapo.
Nauona, nauona utukufu wake.
Na uona, Hey, mimi nauona. Yesu nauona, nauona,
Nauona, nauona utukufu wake.
Hey. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Aliyetembea na Paulo yuko hapa na uona utukufu wake. Aliyebadilisha maisha yake yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu wa mitume yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu wa Paulo yuko hapa na uona. Inua mikono yako sema, nauona, nauona, nauona. Ayalaba zelapayande. Yesu simba wa kabila la Yuda, nauona, nauona, nauona
utukufu wake.
Nguvu ya wokovu,
nauona, nauona, nauona utukufu wake.
Hajasafiri,
Yesu hajasafiri, yuko hapa, nauona utukufu wake.
Utukufu wake umedhihirishwa kwa kanisa. Hey!
Yesu hajasafiri, yuko hapa, nauona utukufu wake.
Mimi Utukufu wake umedhihirishwa. Hey!
Yesu hajasafiri, yuko hapa, nauona utukufu wake.
Nauona,
Nauona, nauona, nauona utukufu wake.
Mimi nauona, hey, nauona, hey, nauona,
Nauona, nauona, nauona utukufu wake.
Hey, nikiwa kwa maombi kwenye maombi, hey, nauona, alapayade Kwenye ibada zangu
Nauona, nauona, nauona utukufu wake. Nauona, nauona, nauona utukufu wake.
Kwenye kusoma neno
Nauona, nauona, nauona utukufu wake.
mimi Mimi nauona,
Nauona, nauona, nauona utukufu wake.
Ikiwa umelisikia neno la Mungu, unasikia ushawishi wa kuhudumiwa, unasikia ushawishi wa kumpokea Yesu kuwa Bwana katika maisha yako, unaweza kusongea tu hapa mbele. Ikiwa unahisi kwa njia moja ama nyingine, I want to be transformed, I need this power of revelation, songea tu hapa mbele kwa madhabahu. Songea tu hapa mbele. If you need the power of revelation, the same same power that changed Saul from Saul to Paul. Hii ni nguvu ambayo iko kwenye madhabahu. Labda kwenye maombi yako unahisi ya kwamba siku hizi siombi kama kitambo. Songea tu hapa mbele. Just have the revelation ya kuja hapa mbele. The same same power that changed the apostle is the very power itabadilisha maisha yako. Songea tu hapa mbele, songea tu. I beseech you by the mercies of God, offer your bodies as a living sacrifice. Let us embrace the power of revelation. Ile nguvu ya ufufuo, ile nguvu ya haki ya kufunuliwa. Tamani Yesu afunuliwe kwa maisha yako. Tamani Yesu afunuliwe kwa ndoa yako. Tamani Yesu afunuliwe kwa moyo wako. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu. Mwabudu Bwana tukiwa hapa. Hey. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Kwa ibada ya leo, hey. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Mimi nauona, nauona kwenye ibada, kwenye ibada nauona Sitabaki wa kawaida, nauona ibada.
utukufu wake.
Aradabashelabayade,
Nauona utukufu wake.
Sitabaki kawaida. Hey, nauona, hey, nauona Hey, mimi nauona, nauona.
Utukufu wake.
Ayadabashelabayane, eradabashana makaya. Hey, Yesu nauona, nauona, nauona. Ayayaya, Yesu nauona, nauona, nauona. Ayadabasalaba, nauona, nauona, nauona. Ayoyo. Hey, mimi nauona wema wa Bwana, nguvu ya Mungu nauona. Hey, ukiniondolea Of transformation. The very power of transformation. Receive the power of transformation in the mighty name of Jesus. The very power of transformation that transforms. Pokea nguvu ya mabadiliko. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Receive the power. Receive the power of transformation. Mungu asome moyo wako. Yesu asome moyo wako. Aachilie ndani yako nguvu. Nguvu ya mabadiliko kwenye maombi. Receive the power. Receive the power. The power of transformation in your life that will never be the same again. Power in the mighty name of Jesus. Nauona, nauona utukufu wake. Huyu Yesu nauona. Ayala paradaba. Power! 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 Shalabayanda la paradaba. Erakana mayanda. Eliatana maya. Nguvu ya Yesu kwenye maombi, kwenye huduma. Repadi hapo sana maka. Eliatana maya. Usibaki wa kawaida. Usibaki wa kawaida. Usibaki wa kawaida. Elapaya da basanama. Yesu akufute machozi. Akufute machozi. Nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko. Ikubadilishe. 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 Receive the power. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Power, power, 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 power. In the mighty name of Jesus. Eradaba shalabayanda. Eliatana maya. The power of transformation. Eliatana. Mimi nauona, nauona. Imba ukiwa na ujasiri. Nauona utukufu. Hey, nimebarikiwa, nauona. Inua mikono yako kwa Bwana. Ela bazela matana ya. Ela enanana. Enanana na na. Enya na na na.
Utukufu wake.
Yesu hajapotea, yuko hapa, naziona rehema zake. Yesu hajasafiri, yuko hapa, naiona neema yake. Yesu hajasafiri, yuko hapa, naiona nguvu yake. Yesu hajasafiri, yuko hapa, nayaona matendo yake. Ay, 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 ay. Ela paradaba, achilia moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, hiyo nguvu niione na inibadilishe. Rapala dabasa. Eliakatana yana. Cry for the power. Cry for the power. The power of revelation that Christ may be revealed in your life. Nauona, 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 nauona utukufu wako. Mimi nauona, nauona. Inua mikono yako juu.
Nauona utukufu wako.
Hey, sijui kama unaona, nauona. Unaona nini? Ha, unaona nini?
Nauona utukufu wako.
Ah, kanisa, unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Ela paya dabasha. Naiona. Unaona nini? Hey, nauona Mimi naiona.
utukufu wako.
Nauona. Nauona.
Nauona utukufu wako.
Hey, nauona. Nauona. Nauona, eh. Ayadaba. Hey, the power be revealed in you. Let the power be revealed in you.
The power be revealed in you as you worship, as you praise. Repala da bashanama. As you serve God, let the power be revealed in you. Shekinah worshippers, let the power be revealed in you, my daughter. Nisitembee na wewe ukabaki mwanamke wa kawaida. Yesu akubadilishe. Eradaba sana maya. Ela na na na. Hey. Yesu hajasafiri, yuko hapa na uona utukufu wake. Hey, hey, Yesu wa Kana ya Galilaya yuko hapa na uona utukufu wake. Yesu wa lango la Naini yuko hapa na uona utukufu wake. Aliyebadilisha Saulo jina akamuita Paulo na uona utukufu wake. Aliyebadilisha mtume akaachilia neema na uona utukufu wake. Mwabudu